Maktaba ameingia mjukuu wa shujaa mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi wa Afrika Kusini Nelson Mandela. Hapa namzungumzia Zoleka Mandela. Amefariki dunia kwa saratani akiwa na umri wa miaka 43, familia yake ilisema siku ya Jumanne.
It's most certainly impacted my life positively. I've been given so many opportunities and platforms to obviously share my story and have that well received. Had I not been a Mandela, I think it wouldn't have received the kind of impact that I'm trying to do with my life, and that is trying to save and change people's lives. I know that when I'm given these opportunities to sit in front of you and to speak to your viewers and have my readers go through my book, that people are paying attention to what I'm saying and are listening to what I'm saying.
Alikuwa akijulikana kwa kuelezea vita vyake vya muda mrefu dhidi ya ugonjwa huo. Mwandishi huyu wa vitabu alilazwa hospitali siku ya Jumatatu kama sehemu ya matibabu yake aliyokuwa akiendelea nayo. Msemaji wa familia alisema Zoleka alifariki akiwa amezungukwa na marafiki na familia. Alisema hayo Zwelabo Mandela. Zoleka alikuwa ni mtoto wa binti wa mwisho wa Mandela, Zindzi Mandela, na mume wake wa kwanza Zwelibanzi Hlongwane. Familia hiyo ilisema uchunguzi wa hivi karibuni ulionyesha kusambaa kwa kiasi kikubwa sana kwa saratani ambayo iliathiri nyonga, ini, mapafu, ubongo pamoja na uti wa mgongo. Akaendelea pia kusema, tunaomboleza kumpoteza mjukuu mpendwa wa Mama Winnie na Madiba. Wakfu wa Nelson Mandela ulioandikwa kwenye mitandao ya kijamii ukitumia jina maarufu la mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel. Tambua safari hii ni ya kila mmoja, kwani sisi sote kwa Mola tutarejea. Msimulizi wako ni mimi Shafi. Tukutane tena wakati mwingine.